Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kuna sakata moja hivi ambalo bwana limeweza kuibuka huko jijini Mwanza kwenye show ambayo Diamond Platnumz aliifanya. By the way, sio show bali alikuwa ni issue ambayo alikuwa ameenda kwa ajili ya kuwatangaza wasanii ambao watashiriki kwenye Wasafi Festival. So akapiga pale pia na kashow kadogo na nini hivyo yani, au sio? Sasa kuna issue imetokea kwamba Chadema pia walikuwa na mkutano bwana kule Mwanza. Kwa hiyo kukawepo manake na matamasha mawili. Diamond Platnumz yuko na Wasafi Festival yake, yuko kwa ajili ya kutangaza wasanii ambao watashiriki kwenye Wasafi Festival, lakini pia Chadema walikuwa na mkutano wao, alafu inavyoonekana ni kwamba walikuwa jirani jirani sana. Sasa kilichotokea ni kwamba kukawa na mgawanyiko wa watu. Chadema wakapata watu wachache, na kwa Diamond Platnumz inavyoonekana ni kwamba wakaenda watu wengi. Kwa Chadema wakaanza kurusha, wakadai kwamba Diamond Platnumz anatumiwa kupinga harakati za Chadema, kupinga harakati za siasa kutoka kwa Chadema. Yaani kwamba anatumiwa na CCM kupinga harakati za Chadema. Sasa wacha ni kusogezea hapa jinsi ambavyo walimlaumu hawa chama cha Chadema walivyomlaumu Diamond Platnumz, lakini pia Diamond Platnumz naye pia pale pale kwenye jukwaa aliweza kuwajibu Chadema baada ya kusikia kwamba amelaumiwa bwana kwamba anaingilia katika harakati za Chadema. Tusikilize hapa Chadema, takuwekea Diamond Platnumz pia tuone alivyojibu.
Tokea kaka yetu na rafiki yetu Diamond amekuwa akiturudisha nyuma sana kwenye harakati za kupigania nchi yetu. Alipotekwa Roma Mkatoliki, tunasema bring back Roma Mkatoliki. Yeye alikuja na wimbo wake anasema bora nikae kimya. Akakaa kimya wakati mwenzake ametekwa, hajulikani aliko. Alipoenda kugombea kule kwenye ile challenge waliokuwa wanakutana na Burna Boy. Burna Boy, eh? Hizi sio tenzi za rohoni. Wakataka kukutana na Burna Boy kule. Tanzania haikuwa nyuma yake. Hakujifunza Diamond. Leo katika harakati za kuhujumu mkutano wetu amechukuliwa, ameandaliwa hapo kongamano la uimbaji, anaperform, anawasha hapo, eti watu waende bure. Wanamwanza wakasema sisi sio wajinga, tunaipenda nchi yetu, mziki tunaupenda na Tanzania tunaipenda. Wangapi tokea?
Unaona bwana, so hivyo ndivyo ambavyo Chadema waliweza kumchana Diamond Platnumz kwamba amechukuliwa, amehujumiwa, amechukuliwa kuhujumu harakati za Chadema. Sasa Diamond Platnumz bwana akawa amesikizwa tuhuma na akaja akawajibu kwa kusema hivi.
Haiwezekani eti sisi tunafanya miziki yetu, tuna tamasha letu la Wasafi Festival, tumepanga tukafanye Mwanza, tusifanye Mwanza kwa sababu gani sasa? Mimi wao mambo mengine hayawezi kunihusu. Mimi nadili na watu wangu, tukija hapa tunaimba, tuna enjoy. Si ndio? Sisi tuko hapa kufurahi, kuburudika. Sisi tuko hapa kuenjoy na wanangu. Mimi niko hapa kupiga mziki, niko hapa kuhakikisha kwamba Mwanza imekuwa mkoa umebahatika, umetusupport sana na sisi tumekuja leo. Haiwezekani.
Hivyo ndivyo ambavyo Diamond Platnumz bwana aliweza kuzungumza kwamba bwana haiwezekani yeye awe na tamasha lake alafu asifanye tamasha lake kwa sababu ya chama fulani kiko na siasa, kiko labda na kiko na hotuba na mkutano sehemu fulani, au sio? Lakini pia si tu Diamond Platnumz bali pia hata mkuu wa mkoa wa Mwanza Amos Makalla ambaye alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, naye pia ameweza bwana kuzungumza kuhusiana na hicho kitu cha Diamond Platnumz bwana kutupiwa lawama kwamba amechukuliwa kwa ajili ya kuharibu ule mkutano wa Chadema. Amechukuliwa kwa ajili ya kuharibu ule mkutano wa Chadema. So tumsikilize hapa mkuu wa mkoa wa Mwanza akizungumza, alafu nitarudi.
Leo hapa jirani kulikuwa na mkutano, wamekosa watu, wanamlaumu Diamond, na mimi nasema wanilaumu mimi, sio Diamond. Mimi ndio niliowaomba kwamba waje Mwanza.
Kwa sababu walikuwa wanatafuta mkoa wa kutangaza wasanii wao, mimi nikawa wa kwanza na nikakubaliwa. Asante sana kwa kuja Mwanza. Kwa hiyo kama wamekosa watu ni matatizo yao ya chama chao kuto kuratibu vizuri mikutano. Wewe Diamond ni msanii mkubwa, unaweza ukashindana naye kupata watu? Atashindana na Diamond? Wanatakiwa wakae watafakari, hivi tunapokuwa na mkutano jirani uso na pua na Diamond anapiga, kweli watakuwa salama? Wamekula za uso safi sana Diamond. Kwa hiyo kule wamesema hivi, na nyie nataka niwahoji kama mtakubali na kama kweli mnampenda Diamond. Wamesema yafuatayo: kuanzia leo Diamond ni adui yao. Nyie mnakubali? Mko tayari kumtetea Diamond? Piga kelele! Wamesema eti hawatosikiliza nyimbo zake. Je, mtakubali kutokusikiliza nyimbo nzuri za Diamond? Hata mimi natamani kupiga kolabo naye. La tatu, wamesema kwamba watashawishi watu wasimfuatilie kwenye Instagram. Kwa hiyo nikasema hivi,
So hicho ndicho ambacho Amos Makalla ameweza kuzungumza, mkuu wa mkoa wa Mwanza, kuhusiana na Chadema pamoja na Diamond Platnumz. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.